Siasa za Kenya zavuka mipaka. Msanii wa Mugithi apumzishwa Subukia, kaunti ya Nakuru. Na je, hadi lini suala la matibabu litasalia matata? Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za sasa. Mimi ni Peter Kamau. Wanasiasa humu nchini waonekana kukiuka maadili na kutumia ibada za mazishi kwa marumbano ya kisiasa. Kisa cha hivi majuzi kikiwa katika kaunti ya Kisii kwenye hafla ya mazishi ambapo wanasiasa wawili walimenyana na kupigana kufuatia tofauti zao za kisiasa. Ni jambo linalokemewa na wananchi na viongozi wa hadhi mbalimbali. Kwingineko ni kwamba siku ya Jumanne ndiyo siku aliyolazwa msanii tajika wa nyimbo za Mugithi Timothy Njuguna almaarufu kama Mighty Salim aliaga dunia tarehe 25 Januari mwaka 2021. Msanii huyu kutoka kwenye familia ya wasanii kwa muda mrefu ametingiza mawimbi ya nyimbo kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Salim amelazwa kwenye shamba la babake huko Subukia, kaunti ya Nakuru. Na hatimaye, bila shaka afya ni muhimu kwa maisha ya kila nchi, lakini humu nchini huduma hii muhimu haijapewa uzito na washikadau kwenye sekta hii. Imekuwa kama ada kila mwaka kwa wahudumu wa afya kugoma kutokana na tofauti zao na serikali. Mwananchi wa haiba ya chini ndiye humia kuona kwamba yeye pekee ndiye hutegemea huduma za matibabu kutoka kwenye hospitali na zahanati za umma. Na hapo ndipo nahitimisha habari za sasa. Mimi ni Peter Kamau.